Jesu oke, hauwezi ukaenda, sababu mtu wa kukwaswa na mtu wa kukwasana wote hakuna ataingia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mambo ni mingi inaweza kutuzuia kumtumikia Mungu. Ile kitu unafaa kufanya ni kutokasirika. Usikubali kukwasika. Saa ile unamtumikia Mungu, usikubali kukasirika. Usiweke kazi ya Mungu chini kwa sababu ya mtu fulani, kwa sababu ya watu fulani, kwa sababu ya neno fulani, kwa sababu ya jambo fulani. Ukianza kufanya kazi ya Mungu, ifanye kama huchoki, ifanye ni kama hautaifanya tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiwa wewe ni mtu muibaji, usikwasike kwa sababu ya wimbo imeibwa, wewe huijui, ama ile wimbo imeibwa haikuibwa vile unatakaga. Ni kumaanisha ya kwamba anything you do, usikasirike. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi, kitabu cha Mithali, usikasirike kwa wale wanatendaga mabaya, kwa sababu hao wanakuwa tu kama majani. Ya kwamba majani inaonekaga iko sawa, lakini baada ya siku kadha inanyauka, inakosa ladha. Na wewe usiwe hivyo. Mtumikie Mungu kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, bila kuangalia nyuma, kwa sababu ukiangalia nyuma hautaweza kuendelea mbele. Haleluya. Anything you do, ifanye ukijua unamfurahisha Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Wakati mwingine tunakosa kumfurahisha Mungu kwa sababu tunapenda kusikia vile watu wanasema. Tunapenda sana kuangalia vile watu watafurahia, vile watu wanaweza kutupongeza. Tunakosa kuelewa anything tunafanya, sababu wakati tuliingia kwa Kristo, nimekuwa nikiambia watu, mimi nimeolewa na Yesu, mimi ni bibi harusi wa Yesu. Na hivyo basi kama mimi ni bibi harusi wa Yesu, ni lazima nifurahishe Bwana wangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni akumio. Siwezi kufurahisha saa hizi na kesho ninamkwaza, atanifukuza. Atanifukuza kwake, na akinifukuza kwake nitakuwa wa nani? So ni vyema kuhakikisha ninamfurahisha Kristo Yesu huyu ambaye alikufa kwa ajili yangu, akaninunua na damu yake, nikakuwa bibi harusi kwake. Na ndio unaona tunasema aje? Sisi ni bibi harusi na bwana harusi ni Kristo. Atakuja kuchukua nini? Bibi harusi, atupeleke mawinguni kwa sherehe ya miaka kadhaa. Hivyo ni kumaanisha undu wothe ureka usifanye ufurahishe watu. Nguo yoyote unafaa usiifae sababu ya kufurahisha watu. Tafuta ile kitu unajua Mungu, mavazi ambayo unajua Mungu hata kasirika nayo. Sababu wakati unakuja kwa nyumba ya Mungu ni lazima tuangalie ninafaa namna gani. Malaika akija ataangalia mtu mwaminifu, ama nimefaa tu kama wale watu wanapita pita everywhere. Nitajulikana aje? Waswahili wakasema, Waswahili wanajuana kwa vilema. Na Wakristo wanajulikana vipi? Ni lazima kuna vile wanafaaga, tabia zao zinakaa namna gani? Amen. Praise the Lord. So ni vizuri sana Wakristo kuelewa pamoja na kazi ya Mungu tukiifanya, si kila mtu anaweza furahia. Hello? Hello? Si kila mtu anafurahia wakati unafanya kazi ya Mungu. Kwa sababu gani? Mwingine atasikia wivu ukihubiri sana. Kuna mwingine atasikia wivu ukiimba sana. Kuna mwingine hatafurahia. Jana wakati tulikuwa kwa maombi huko na apostle, alituambia kwamba no, si alituambia ni chairman Ireri, akatuambia wakati walizunguka Kenya yote wakihubiri, wakiombea kaunti zote. Baada ya kumaliza, kuna wachungaji, kuna maaskofu, maaposto, mapasta, manini na watu wengi wengi hata wameingia kwa mitandao na wengine kupiga simu na wengine kuongea vibaya, sababu si watu wengine walifurahia. Kwa sababu gani?
Kuna mambo iliharibika, kuna misingi yao iliharibika, kuna mambo yao ilienda vibaya. For example, nikisema mimi si mhubiri, sababu kuna niseme kidogo tu, kuna mtu mwingine ni mtu nilisema hapa siku nyingine nafikiri wa huko town Nakuru, ni mtu ako na mali yake. Aliniambia hata saizi ananifuata. Anaitwa Washira, kama ananiona, Bwana akubariki. Akaniambia kwamba na pastor uletagi namba yako hapo, Saida unahubiri, tunatuma tithe namna gani? Nikamwambia sasa mimi sababu wewe unanijua utatumia namba hiyo iko, lakini si vyema mimi nikisema pale mnitumie tithe, tumie sadaka, juu sikuji hapa kuhubiri ili nitumiwe nini? Mnanishika? Mnaniget? Kwa sababu gani? Wahubiri wengi wanapenda kuingia kwa media ili wapeane namba zao ili watumiwe nini? Mimi si hivyo. Wewe utatuma kwa hiari yako ukitaka. Sababu gani? Niliitwa ni Biblia inasema kwamba enendeni kote mkahubiri Injili, si mkaitisha pesa. Enendeni kote mkafanya nini? Mungu ndiye anaguzaga mtu. Ukisikia unataka kutuma ama kunitafuta, wewe nitafute niletee, nitashukuru tu. Lakini si ati nikwambiage nitumie pesa 50, 50,000, 20,000, 1,000, 200. Wewe ukibarikiwa unatuma tu. In Jesus tore Yesu rohe. So usiweke kazi ya Mungu chini kwa sababu ya watu, kwa sababu watakasirika. Hata wale unaona wanafuata sana hapa kanisani, wanafuata sana kanisani. Kuna mtu anaweza kukunyemelea akwambie kariki muheagwo kuu mutindaga mugithie kuu maombi mingi. Mama Jemima, si uliambiwa siku hivyo hivyo, ni kama hamuombagi sana tunaweza kuja. Sasa na maombi. Si Yesu alisema ombeni bila kukoma ili msiingie kwa majaribu. Unakuta hapa washerati ni wengi sababu hataki kuomba. Wezi ni wengi na wakora ni wengi. Lazima tuombe. Kazi ya Mungu itaendelea kwa wale ambao wameshika vizuri steering bila kuchoka. Usifanye kitu kwa sababu uherekia mwingine ama utisha mwingine. Wewe fanya kazi ukijua kwamba malipo ni mbingu na ingine tutalipiwa wapi? Hapa hapa. Kuna mtu mmoja hapa Biblia inasema kwamba ambaye ni anaitwa Nehemia. Ukifungua neno la Bwana katika kitabu cha Nehemia, kama una Biblia yako, Dennis, fungua Nehemia. Kitabu cha Nehemia. Hapa kwa kuna kagiza, lakini wacha nijaribu kusoma akiangalia. Kitabu cha Nehemia 1:1 nasema habari za Nehemia mwana wa Hakalia, ikawa katika mwezi wa Kisileu mwaka wa 20 nilipokuwepo Shushani ngomeni. Hanani mmoja wa ndugu zangu. Umepata? Haya, soma, hebu soma.
Hanani mmoja wa ndugu zangu akanijia, yeye na watu wengine
Na tusikilize tafadhali.
waliotoka Yuda.
Nani alikuja?
Hanani
Na nani mwingine?
mmoja wa ndugu zangu akanijia, yeye na watu wengine waliotoka Yuda.
Ehe. Akaninjia.
Nami nikawauliza habari za Wanayuda walioupona, hao watu wa uhamisho waliosalia, na habari za Yerusalemu. Wakaniambia.
Hapo hapo, fikisha hapo kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Niangalie kwanza. Utaenda kujisomea vizuri. Biblia inasema kwamba siku moja mtu mmoja anaitwa Nehemia alikuwa anafanya kazi kwa mfalme, lakini ndugu yake na wengine wakaamua kwenda kumtembelea. Nataka kukimbiza kwa sababu ya muda. Wakaenda kumtembelea, na wakati walienda kumtembelea, yeye akawauliza habari za nyumbani, habari ya kwetu, na akamwambia hey, kwetu nyumbani. Unakumbuka ile malango kubwa kubwa? Unakumbuka ile kuta za kwetu Yerusalemu? Unakumbuka vile makaburi za baba zetu penye zilikuwa zimewekwa?
Zimefunikwa vizuri na zilikuwa zimewekwa fence vizuri, ukuta ili isionekane. Sasa kuta zote zimebomolewa na pamoja na gate zimeweza kuondolewa. Sasa makaburi zote zimekuwa wazi. Sasa tunakaa tu hivyo, shida ni nyingi tunapitia pale. Lakini Biblia inasema kwamba wakati huyu alisikia hivyo Nehemia, Bwana Yesu asifiwe. Leo hii watu wengi hawataki kujua kazi ya Mungu inaendeleaje. Hata kanisa kama hili si watu wengi wanataka kufuata kujua mchungaji yako namna gani, ni mgonjwa ama yako sawa. Hawataki kujua familia yake inakaa aje. Wengine hawataki kujua kanisa hili ni kitu gani kinatakikana. Unless ahubiriwe aende nyumbani, amehubiriwa, full stop. Kuna watu hawataki kujua tunaweza kuendelea aje, tunaweza kusimama vipi, mbinu gani tunaweza kuitumia ili kazi ya Mungu isimame. Kuna watu hawataki kujua eneo letu kama hii ya Kabazi, Kabazi iliyo na Kenya, wale wananitazama mahali naitwa Nakuru, Kigugu, Nakuru, Kabazi. Hawataki kujua inakaa namna gani, tunaweza kusimama namna gani. Number of people wanapenda tu kula, kulala, kutosheka. Hawataki kuelewa nitakaa namna gani, Mungu atafurahishwa na nini, madhabahu ya Mungu itaweza kupata nguvu namna gani, ni maombi gani ninaweza kuomba, ni mbinu gani nitaweza kufanya na kutumia. Lakini Nehemia wakati alisikia eti kwao kuna shida, eti kwao kuna mambo imefanyika, yeye hakunyamaza vile watu wengi wananyamaza wakiona kazi ya Mungu imedhoofishwa, wengi wakinyamaza, wengi wakiangaliana, wengi wakisema ni vyema kuchukua hatua ili ukaweza kusimamisha. Biblia inasema kwamba Mungu akiuliza nitamtuma mtu gani ili aweze kwenda kunitumikia na kufanya kazi yangu, tumeingiwa na roho ya starehe na kuhubiriwa na kusema amina, lakini kufanya hatumekosa kufanya, tumeshindwa kusimama. Ni vyema kuelewa baada ya mahubiri kama haya nitachukua hatua gani? Bwana Yesu asifiwe. Ama nitanyamaza kama watu wengine, ama nitaongea kama watu wengine, ama nitajiangalilia kama watu wengine. Ni vyema kujua ya kwamba wakati umeenda sana, usiku umeenda sana, asubuhi naingia, itatukuta namna gani? Wakati mwana kondoo wa Bwana atarudi hapa duniani, tutalipwa kazi gani? Ikiwa kazi yetu ni kujiangalilia, angalia ile mambo inafanyika na kuyaongea. Huyu mtumishi aliona hapana, baadaye ya vile nimesikia, aliwaharakisha na akawaambia endeni basi nyumbani na mwende na hii na hii na hii. Na baadaye ndio hao wamemuelezea yeye alichukua hatua gani. Tuone wewe unachukua hatua gani. Tusikie huyu ndugu alichukua hatua gani kwa sababu ya kwao. Wengine ni nyumbani kwao, wengine ni kanisani, wengine ni kazi zao, wengine ni maisha yao. Wewe huwa unachukua hatua gani? Tusikie Nehemia alichukua hatua gani.
Mstari wa 4. Hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha. Kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Nikasema, nakusihi e Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lako na rehema zake kwa hao wapendao na wazishika amri zake. Tega sikio lako, macho yako yakafumbuke, upate kuyasikiliza maombi ya mtumishi wako niyaombayo mbele zako wakati huu, mchana na usiku, kwa ajili ya wana wa Israeli.
Yes. Amen. Fikisha tu hapo. Fikisha tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alichukua hatua Kama sasa hivi tunasema mambo ya anniversary ama ladies meeting. Tumesikia tu. Tunaweza ona hakuna mtu atachukua hatua. Na kuna mtu anaweza kujiambia hata kama hatutatangaziwa maombi, nitachukua siku mbili kwa sababu ya mkutano ya ladies. Nitaitisha hawa ladies wengine. Hiyo jambo nitaifanya ijulikane. Tuikaje ndio Facebook ile niki. Tunakaa vitu kwa YouTube kwa nini? Ili tuweze kuhubiria watu wengi wale wataona. Kwa nini tunaruninga? Ili watu wengi waweze kuelewa na kuona taarifa ya habari, mahubiri, maneno, tangazo fulani. That's why tunaingia kule kwa media. Na sisi wa Kristo tunaweza kosa kuingia kwa media, lakini tuingie kwa media ya kiroho na kusema haitawezekana, hatutakubali, shetani hatasimama. Haleluya! Maisha yangu itasimama, nyumba yangu itasimama katika jina la Yesu. Ni lazima nitasimama. Nehemia akachukua hatua, akasema, Biblia inasema akaomba siku kadha na akamsihi Mungu, si kwa sababu ya nyumba yake, si kwa sababu ya mavazi, si kwa sababu ya vitu zake ama jamii yake, kwa sababu ya mji wa kwao nyumbani. Pigia Bwana Yesu makofi. Yeye akachukua hatua kwa sababu ya kwao nyumbani. Wengine wakiangalia watu wakipita na wamelewa ni kucheka, huyo akenyuire kinyatiri anapita, hana shughuli. Kama sasa tukikuja na mke wangu tumekutana na kasichana kingine kadogo, kameharibika kichwa, kanaenda kakijogesha, hakajaoga, kanaenda tu kajiege. Yaani ukiona hivi unasema Mungu, huyu saidia, ni mdogo. Hata nikamwambia huyu ni mdogo sana. Ameharibika kichwa akiwa mdogo sana. Tusiwe watu wa kuangalia mambo ikiharibika na tunanyamaza. Unaweza kosa maneno, lakini enda piga magoti mbele za Mungu, chukua siku mbili tatu na useme huyu mtu hatakaa hivyo. Kataa na yeye, simama na yeye katika jina la Yesu. Ukiona familia fulani imekaa vibaya, ina mambo mazito na maovu, kazi yako si kwenda ukiongea, wewe ni kusimama na kuchukua siku mbili yao tatu na kutangaza, Mungu ninasema hii familia ya jirani yangu haitakaa hivyo, haitasononeka tena. Mungu nitumie. Simama na wao na Mungu atasimama na wewe katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ngai akumio. Lakini sisi tunajipenda sana. Kila mtu anapenda kujipenda. Unaona kama sasa pia tunasema mambo ya anniversary. Hata wengine hawana shughuli, niambiwa na tuambie watu. Ni akinya hau. Akaririkana muthenya ucio wa Saturday utuku kai na ndirira mundu. No to ndarorio ni mundu ri hana shughuli. Ni juu yako kusimama. Ili Mungu atatumia wewe. Ni wewe Mungu atatumia. Ukiinua mkono yako hivi na uge Ngai ndagũthaitha muthenya ũcio, Ngai ndagũthaitha ona niĩ ũkĩrathima arĩa angĩ. Ndio nakuta sasa mambo inakuwa mazito, ndio naweza kuta mambo inaharagana, inakuwa baya katika maisha yetu, mpaka wewe huwezi kuwa different na mtu mwingine yoyote, anachekwa na hapo, sababu kufaa, kuishi, maongeo, tabia ni kama ya ule mtu. Na ni lazima tuonyeshe, kila mtu asikie, nitaonyesha uaminifu, nitavaa kama mtu wa Mungu, nitaongea kama mtu wa Mungu, nitatembea nikiwa mtu wa Mungu. Haleluya! Lakini nikiwa kama kila mtu, kama kila mtu, nitakuwa kama wale. Kwa hivyo nikisengenywa sitaweza kujitoa pale. Na that's why unaweza kuta Biblia inasema do not touch the anointed one. Wengine wanasema hao ni wachungaji. Hapana, ni kila mtu akijikana na asimame vizuri na Mungu na akae na upako wa Mungu kila mahali anatembea, kila mahali anakaa. Wacha nikuulize, kuna mahali unaweza pitia ukasense na area hii si mzuri kama mimi nikipitia. Usikie hiyo kabarabara si yako. Ni lazima kuwe kuna level naingie. Kuna mahali pengine sisi tunapitia mambo mengi watu wengine. Kuna mahali mimi naweza pitia Nisikie kumenuka vile kunakaa kwa eneo fulani tu na kwa nyumba fulani, na nisikie tu kuna kumenuka kitu fulani. Ukiingia level fulani ya kiroho ndio utaelewa hiyo mambo nasema. Kuna kwingine, kuna mwingine siwezi guza na mkono yangu hata akifanya nini, sababu kuna kitu nasikia hakuna. Lakini wengine tuikara tu tuli hapo unafikisha hapo. Unakosa kuelewa kuna level zingine unafaa kwenda kuingia. Kwa hiyo yako lino ndeka ugo ndiki geithika. Kuna level ameingi. Tikuitua japokuwa siku hizi wamekuwa hivi hivi. Ni wewe unafaa kujua nitaishi aje. Mimi kazi yangu ni kuongea mambo ya watu ama ni kusimama na wao. Taifa kama hii, haleluya, taifa kama hii ni mimi ninafaa kusimama nayo. Si kusema ati Raila tosha, Martha Wangari tosha, UDA ni UDA ama ni UDA? UDA tosha. Wengine wakiongea mambo mengi inahusu watu fulani na wengine fulani. Wengine wakiongea vibaya mambo ya mfalme. Wacha na yeye alipelekwa hapo na Mungu. Hata mwenye atakuja, atakuja hapo. Ni Mungu amefanya aingie. Wala ni akumio. Haleluya. Lazima tuwe na different. Unaona hawa watu wametoka kwao wakuja kutembelea mtu wao na mtu ya kwao. Lakini saa ile amesikia maneno yote. Wao hawaoni kama ni kitu kubwa. Walizoea maana walikaa huko. Hata hawaoni shida sababu kuta zime. Ukisoma 4, maana sitasoma kwa sababu ya muda. Ukisoma 4 ndio utakuta sababu ukuta iliweza kukamilika baada ya kuomba. Ukisoma hiyo yote utasikia inasema baada ya yeye kuomba Nehemia, maana walienda, yeye alishukua siku kadha, baadaye aliomba, baadaye akaanza kupelekea mfalme hata chakula kitu, mpaka akaulizwa niki uroka upoekete ugo nani na nini na nini. Baadaye akamwambia nitakwambia mfalme, nimesikia kuta za kwetu na nini. Baadaye alisaidiwa na mfalme, akaenda akajenga ukuta yote. Na wakati alimaliza, shida iliingia. Kama vile nilikwambia, ninakimbiza kwa sababu ya muda. Akaenda akajenga ukuta yote. Na wakati alikuwa anajenga, watu walikuwa wanamchekelea. Wakati alimaliza, ukisoma 4, takuta watu wengine waitwa akina mliko ni hau. Akina nani? Akina nani? Sanbalati na nani, akina nani mwingine? Kina Tobias. Wao walikuja kusema hii kaukuta kanaweza angushwa na kitu gani? Bwe. Ni bwe ama ni bweha? Hata hiyo kaukuta, na si kaukuta, ni ya mawe na ni kubwa. Mpaka amesaidiwa na king. Inaweza bomoka. Sasa wengine hapa, uliza jirani yako, hello. Mwangalie Masha, muulize, wewe ni mmoja wa Nehemia ama wewe ni mmoja wa kina Tobia na Sanbalati? Baada ya ukuta kumalizika, kina Tobia wakakuja. Na hii kaukuta dhihaka zikaanza kuingia. Hii kaukuta kanaweza haribiwa, kanaweza bomolewa, no kagũithio ni mũthige, no kagũithio ni mbwe. Na mbwe ni kitu kidogo hii, hata ng'ombe haiwezi haribu ukuta ya mawe, si ni kweli? Ona funda, si ni kweli? Lakini kwa sababu ya dhihaka, lakini yeye hakusikia. Yeye alitaka akili zake na moyo wake kuhakikisha amerudisha ukuta ya kwao. Bwana Yesu asifiwe. Hakutaka kuelewa watu watasema nini, hakutaka kujua watu wataongea vipi, hakutaka kujua mipango ambayo itapangwa baadaye ni gani, lakini yeye alitaka kuona ukuta umesimama. Haleluya. We endaga kuona ruthingo nĩ rũrũgamu na pamoja na gate za pale, ili kurudi vile kulikuwa. Maana kuna watu wako ndani wamefopishwa, hawaoni mbele, hawaoni ni vipi, maana wote wamefunikwa macho, hawaoni. Unajua kuna watu unaweza kaa na wao na wanakufanya macho yako ya kiroho haioni, yani wanakufunika macho ya kiroho, huwezi ukaona mbali. Unaona Tu wĩ mwega ukiona ũgĩthiĩ mũgũnda no ĩka, lakini kuna mambo ingine ya kiroho huwezi ukaona hii, huwezi ukaona ile, huwezi ukaelewa jambo fulani, huwezi ufahamu inakwisha, ni kama upofu, inakuwa ni upofu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Yeye akaona hapana, akaenda akatengeneza, lakini wale wakaanza kumudhihaki. Wacha nikwambie leo hii, ambia jirani yako leo hii, ukifanya kitu mzuri watu watakusengenya. Mwelezee vizuri, watu watakusengenya. Mwambie watu watakusema. Haleluya. Mwambie usiwasikilize. Mwere ndukamaigue, usiwasikilize. Haleluya. Maana wataongea sana, watazungumza sana, hata watapanga washikane mikono ili wewe usifaulu, ili wewe usisimame, ili wewe usionekane. Watajaribu kufunika nyota yako ili wewe usiendelee mbele. Lakini nimekuja kukutangazia Mungu wa mbinguni ambaye alikuwa na Nehemia atakusaidia. Chochote unataka kufanya, jambo lolote unataka kusimamisha hata katika maisha yako, wewe jipe moyo, wewe simama vizuri, usisikilize pande ya kushoto, usisikilize pande ya kulia. Wewe tazama juu, ukimwambia Bwana, ni wewe ninangojea, ni wewe ninahitaji, unisaidie, uniongoze, nitafika mbele. Maana wale wameangushwa, Biblia inasema wanainuliwa tena. Nitainuliwa tena, kwa sababu sitasikiliza watu, sitaangalia watu, mimi nitaangalia huyu ambaye aliniita ili nikaweza kumtumikia. Watu wafurahie, wasifurahie, watu wasiniunge mkono, watu wakiniunga mkono, ni lazima nitaendelea mbele hata kama hawapendi. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Maana nikiwasikiliza sitaweza kuendelea. Nikianza kujiona mimi ni nani, siwezi fanya hivi, siwezi fanya hivi. Nikianza kufanya hivyo sitaweza kufanya kitu. Mimi nitasimama, nimesikia nitasimama, nitamtumikia Mungu. Watu wafurahie, wasifurahie, nitafanya. Haleluya! Nitajipa nguvu tena na nisimame, nimwambie Bwana unisaidie, nimwambie Bwana nishike na mkono, nimwambie Bwana ni wewe ninahitaji, nimwambie Bwana wewe ambao ulianza kazi njema ndani yangu, ni wewe utakuja kuimarisha. Hivyo basi ninakuhitaji, unitie nguvu katika jina la Yesu, na nitaweza kusonga, nitaweza kusimama. Ndikwenda kũmaka atĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩa maroiga, ndikwenda gũthikĩrĩria nĩ ũrĩa marabanga, ndikwenda kuona ciĩko iria mareka cia kũnyũrũria na tabia za. Nitasimama na nimwambie Bwana, niko hapa nikuwakilishe katika ona mangiuga ndirahota kũhunjia nĩ sawa, ona moige ndirahota gwĩka ũndũ nĩ sawa, ona maige ndiũĩ nĩ sawa. Ũrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ, ndĩreka ũrĩa Ngai anjĩrire njĩke, ndikũrũgama nao no ngũrũgama na Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Atumia nĩ moige ihinda nĩ ikinyu rĩa kũrũgama katika jina la Yesu. Athuri moige atĩrĩ, ona rĩrĩa tũgathinĩkania tũgwe tuge nĩ kwĩanagwo, ndikũiga wĩra wa Ngai thĩ atĩ nĩ tondũ andũ nĩ mararirie. Ni nani alikuweko? Ni nani alisema? Hayo ni maneno na masauti ya kutuzuia kuona baraka zetu. Leo hii hatungesoma huyu mtu anaitwa Nehemia, lakini kwa sababu alichukua hatua. Haleluya, haleluya.